Yo, mambo vipi guys? Adobert hapa again with another video, na leo ninakuja na video nyingine ya ufupi sana nikielezea kuhusiana na maswali ambayo nimekuwa nikijibiwa kuhusiana na Western Union na PayPal. Swali kubwa ambalo watu wamekuwa wakisumbua sana na actually wamekuwa nikipigiwa simu na nikiulizwa kuhusiana na PayPal. PayPal Tanzania hatuna mfumo bado wa kutumia PayPal. Narudia tena. Kwa Tanzania hatuna mfumo wa kupokea pesa kwa kutumia PayPal. Na kama mnaweza kukumbuka vizuri katika video zilizopita sikusema kwamba kuna njia straight ya kupata PayPal. Kwa Tanzania hamna huduma ya kupokea pesa kwa mfumo wa PayPal. Tanzania bado hatujapata hiyo opportunities ya kuweza kupokea pesa kwa kutumia PayPal. Kwa hiyo ukisikia mtu anatumia PayPal, kuna namna ambazo katika channel yangu siwezi kuzirecommend, kwa sababu nikizirecommend hizo njia afu mwisho wa siku ukaja ukapotewa na pesa zako, sitaki kuwa answerable. So kama ukiamua ku take risk, take risk mwenyewe. Lakini kuna some other people wanakuelekeza namna gani ya kupokea pesa ukiwa Tanzania kwa mfumo wa PayPal. Swala lingine ni kwenye Western Union. Swali ambalo nimekuwa pia nikiulizwa kuhusiana na Western Union, watu wakiuliza kwamba okay, nataka kutuma pesa, nataka kupokea pesa, mtu yupo nje anataka kutumia pesa, vitu gani anavyohitaji? Vitu vikuu vitatu unavyohitaji, yani vitu vikuu ambavyo vinahitajika kupokea pesa ni wewe tu. Yule mtu akisha kutumia pesa inabidi akutumie ile tracking number. Ile tracking number utaenda nayo katika agent wa karibu ambao nilizungumzia ni kampuni ya benki yote ambayo hapo karibu. Ukienda kampuni yote ya benki utaenda kutauliza kama una huduma ya Western Union, watakuelekeza. Kama hawana watakuelekeza wakala aliye karibu jinsi gani unaweza ukatuma ukachukua hiyo pesa. Kwa hiyo kuna ile namba, tracking number ambayo ndio tunaitumia kama kielelezo cha wewe kwenda kupokea pesa. Kwa hiyo vitu ambavyo utakiwa kwenda navyo ni tracking number na eza kitambulisho chako cha uraia au I mean NIDA, nikimaanisha NIDA au driving license. Mtu akitaka kukutumia pesa, vitu ambavyo unatakiwa ufanye, bidi umtumie ID nini, picha ya kitambulisho chako, I mean kitambulisho chako either NIDA au passport, sababu ndio vitu ambavyo atahitajika kuvisubmit ili aweze kukutumia wewe pesa. Kwa mfano kama upo Tanzania alafu na mtu yupo ughaibuni anataka kukutumia pesa, vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo, ambavyo unatakiwa umtumie, bidi umtumie majina yako ambao obvious atakuwa kwenye kile kitambulisho chako either cha uraia au kitambulisho cha driving license. Unamtumia picha, unamtumia na nchi ambayo uko. Kwa hivyo vitu atakavyovitumia yeye kutumia wewe pesa. Na kisha kutumia pesa kama nilivyosema, ile tracking number utaichukua utaipeleka kwenye wakala aliye karibu, I mean kwa wakala, utajaza some information ambazo utakuwa required kuzijaza, then utakapoweza kuchukua pesa. Kwa hiyo guys, naomba sana maswali mengi ambayo, yani majibu ya maswali mengi ambayo najua kuna watu wengine ukuta anakupigia simu hajaangalia video zingine ambazo nishazisema. Majibu mengi nimeshajibu kwenye video ambazo zimeshapita. Kwa hiyo make sure kabla hujauliza swali, hakikisha umeangalia video zangu zote tatu ambazo actually ziko video tatu actually, na nitaweka kadi mwishoni utaziona video zote tatu. Ukiangalia hizo video zote kuna majibu, yani majibu yenu yote ya maswali ambayo mko nayo. Lakini in case kama kuna swali ambalo nitakuwa nisijalijibu, make sure una comment hapo chini, alafu mimi nitapitia. Yaani kisha kama una swali comment kwenye video, alafu and then nitazipitia hizo comments and then nitazijibu katika video zijazo. Okay. So guys, kama ndo for the first time atembea YouTube channel, make sure kwanza una subscribe the channel. Kama ukipendezwa na video, subscribe the channel. Ukiona ni kubwa sana, sio mbaya kama ukiacha like, sababu ukiacha like itasaidia hii video kuwa recommended kwa watu wengine iweze kuwasaidia. Yeah. Nadhani ni hayo tu ambayo nilikuwa nimeandalia kwa leo. Leo sikutaka niongee sana. Nimetaka tu niende tu straight kujibu swali ambao watu wamekuwa wakiniuliza kuhusiana na PayPal na Western Union. So till next time guys, peace.